Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Kuna Yesu alafu bado umekataliwa. Mimi ndio maana niliwafunza kanisani kwangu, mtu yote aliyeokoka akisema ana roho ya kukataliwa, huyo ni wa kutenga. Kama kanisa lina utaratibu la kutenga wenye dhambi, huyo ni wa kumtenga, sio mwenzetu. Sisi tuliookoka, ukiokoka tu tayari una roho ya kukubalika. Aliye ambaye hajaokoka ndo ana roho ya kukataliwa, maanake hana kibali cha juu. Lakini uliokoka una roho ya kukubalika, sio ya kukataliwa. Hata kama ndugu zako wote wamekukataa, kazini wamekukataa, kila unachokifanya wanakikataa, Yesu hajakukataa. Unaye mmoja ambaye amekukubali, ambaye yuko juu ya makabila yote, ambaye yuko juu ya wafanyakazi wote, yuko juu ya mataifa yote, amekukubali. Hivi wewe kama ukiwa umekataliwa na balozi wako na kamati yake ya pale nyumbani kwenu, umekataliwa na viongozi wa serikali ya kijiji chako, serikali ya mtaa, wamekukataa, alafu rais akasema mimi namkubali huyo, mleteni huyo. Nani atakayebweka bweka tena? Jesus the transformational leader. Yesu kiongozi wa kimageuzi. Kwa hiyo uongozi unaozungumza mbele yetu kuna kiongozi ambaye ndio tunachukua mfano wake. Na huyu kiongozi sio Mitimingi. Na huyo kiongozi sio John Maxwell. Huyo kiongozi ni Yesu Kristo. Kwa hiyo hatuko hapa kujifunza uongozi wa Maxwell, wala hatuko hapa kujifunza uongozi wa Mitimingi. Tuko hapa kujifunza uongozi wa Yesu mwenyewe. Kwa hiyo tunapozungumzia uongozi wa kimageuzi, tunapozungumzia uongozi wa kimabadiliko, tunataka tuangalie Yesu kama kiongozi wetu aliyetutangulia sisi. Alifanya nini mpaka akaigeuza dunia nzima leo? Kila mahali jina la Yesu linaokoa. Kila mahali jina la Yesu linatajwa. Kila mahali jina la Yesu linaleta mabadiliko. Na sisi tukifanya kama aliyoyafanya yeye, yeye mwenyewe alituambia tutakuwa na uwezo wa kufanya makubwa kuliko yale aliyoyafanya Yesu. Yesu ni kiongozi anayetupa mfano mzuri asiye na wivu. Viongozi wengi wanataka wafuasi wao wafanye chini yao, wasifanye kama viongozi mkuu. Usilingane na askofu, usilingane na aposto, usilingane na mtume. Hata kuhubiri kwako kusiwe kuzuri kama aposto. Ukihubiri usihubiri vizuri kama askofu. Usimzidi askofu chochote. Ukimzidi tu anakutafutia lungu. I say lazima utoke na ngeu. Kuna wachungaji wanaishi na mangeu ya maaskofu. Kuna watumishi wanaishi na ngeu za maaposto. Alipigwa lungu moja tu kaangukia huko. Hafu askofu anasema, la, hujui mimi ni nani, chezea mimi wewe. Yesu anasema kazi nilizozifanya mimi nataka ninyi mzifanye kubwa kuliko zile ambazo mimi nimefanya. Yesu hakusema nataka ole wenu mtu atakayejifanya kunizidizidi. Ole wenu mtu atakayejifanya kujilinganisha linganisha na mimi. Yesu katuruhusu. Kwanza katuruhusu tujifananishe na yeye, katuruhusu tujilinganishe na yeye, na alafu kasema tufanye kazi zake zaidi ya alizozifanya. Kwa hiyo ni kazi yetu sisi. Sisi ndo hatujaamua kufanya kazi zaidi. Yesu Alifufua watu wangapi? Wanne. Wanne, watatu, watatu. Watu watatu. Maiti. Lazaro, binti wa Yairo, kijana wa mjane. Basi. Sasa anasema hivi, yeye hataki sisi tufufue watatu. Yeye alifufua Lazaro aliyekuwa amekufa siku ngapi? Siku 4. Sisi anataka tufufue maiti ya mwaka 62. Sasa ndo zaidi. Zaidi sasa sio siku 4. Leo unavuta maiti ya 62, 62. Ilishakuwa wadudu watu, ilishaliwa na funza. Kila funza aliyekula anaanza kutema alichokula. Kwa tunajifunza juu ya Yesu kama kiongozi wa kimageuzi, ili na sisi tuweze kuwa viongozi wa kimageuzi kila mahali tutakapokuwepo. Hapa Mbeya, ukiwa hapa utaleta mabadiliko. Ukihamishwa ukaenda Mbozi, ukifika kule Mbozi, mabadiliko. Ukihamia Mwanza, mabadiliko. Yaani wewe kila utakapotupwa, na hata viongozi wakikuonea waseme jamani, huyu tunamkomesha, tupa kijijini huko, akafie huko, tunammaliza. Ukifika kijijini ni mabadiliko. Kuanzia mwenyekiti wa kijiji anakuwa mshirika wako, mwenyekiti wa CCM ni mshirika wako, mwenyekiti wa Chadema ni mshirika wako, viongozi wa serikali za mitaa ni washirika wako. Kanisa linajaa huko huko kijijini. Kwa sababu uzuri wa Mungu amesema hivi, sikubarikiwa sio mjini tu, anasema mtabarikiwa mijini na vijijini na mashambani. Kwa hiyo kiongozi mwenye mabadiliko ni yule ambaye popote atakapotupwa anabadilisha lile eneo. Iwe ni kijijini ataleta mabadiliko, iwe ni mjini ataleta mabadiliko. Swali, je, ni nini wanachokifanya viongozi wa kimageuzi? Jibu ni kwamba viongozi wa kimageuzi wanawahamasisha watu kufikiri, kuzungumza na kutenda katika njia ambayo italeta utofauti chanya katika maisha yao. Viongozi wa kimageuzi wanafanya mambo makubwa matatu. Swali linauliza, viongozi wa kimageuzi wanafanya nini ili kuleta mageuzi? Ili kuleta mageuzi wanafanya mambo makubwa matatu. La kwanza limetajwa pale, nasema wanawahamasisha watu kufikiri chanya, positive thinking. Viongozi wengi hawajui namna ya kuhamasisha watu kufikiri ufikiri chanya. Ndio maana leo makanisani wengi bado shetani kawadidimiza. Oh, mimi na roho ya kukataliwa. Mwaka wa kwanza kwenye wokovu ana roho ya kukataliwa, ana miaka 5 kwenye wokovu ana roho ya kukataliwa, ana miaka 10 kwenye wokovu bado amekataliwa. Hiyo ni mbinu ya shetani kuwadidimiza watu kifikra wasiweze kuinuka. Kazi ya kiongozi ni kuhamasisha watu kuweza kuwa na ufikiri chanya, positive thinking. Wafundishe watu ya kwamba hata kama umekataliwa na dunia nzima, hata kama ndugu zako wote wamekukataa, kazini wamekukataa, kila unachokifanya wanakikataa, Yesu hajakukataa. Unaye mmoja ambaye amekukubali, ambaye yuko juu ya makabila yote, ambaye yuko juu ya wafanyakazi wote, yuko juu ya mataifa yote, amekukubali. Hivi wewe kama ukiwa umekataliwa na balozi wako na kamati yake ya pale nyumbani kwenu, umekataliwa na viongozi wa serikali ya kijiji chako, serikali ya mtaa wamekukataa, alafu rais akasema mimi namkubali huyo, mleteni huyo. Nani atakayebweka bweka tena mbele ya mtu aliyekataliwa na rais, aliyekataliwa na watu wake, lakini amekubaliwa na rais? Nilimwona siku moja Mheshimiwa Rais Magufuli alikuwa Njombe kwenye hotuba zake.
Alafu kulikuwa na mzee mmoja ametengeneza bango linaloonyesha kwamba tunanyanyasika. Maji tulionayo yamewekwa kwa ajili ya ujio wa rais, ni ya uongo. Kwa hiyo kila alipokuwa analinyanyua bango alikuwa linachanywa, anaweka chini, anapigwa huku nyuma. Lakini alikuwa amekomaa, akinyanyua anapigwa. Lakini hakukata tamaa mpaka akapaza sauti yake. Alafu rais akasikia. Rais akachungulia, alikuwa nyuma nyuma huko. Akanyosha tu kidole akasema, hey, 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 wewe njoo. Mwacheni aje huyo. Na hata rais aliposema hivyo bado alianza kumzuia. Rais akamwambia, nyinyi nimewaambia mwacheni, mwacheni aje. Wakawa wanamwambia tupa bango, tupa bango. Anang'ang'ania kwenda bango lake. Tupa bango. Akamwambia mwacheni aje na bango lake hivyo hivyo. Yule bwana alipita na bango lake kutoka nyuma. Baada ya tamko la rais, watu wa usalama wa taifa, jeshi la polisi, jeshi la wananchi, wale maofisa wakuu walikuwa wanamtengenezea njia yule jamaa, yule mbaba maskini. Watu wanaondolewa ili apewe nafasi ya kupita. Maanake rais kamuita. Yule baba alipita mbele kwa ujasiri kwa njia iliyotengenezwa na usalama wa taifa. Na bango lake kifua mbele, rais anamsubiri. Alafu rais akamwambia, sema unasemaje? Lakini naogopa. Unamwogopa nani? Sema. Akamwambia nitakupa ulinzi. Akawaagiza watu wake, mlindeni huyu. Nikisikia amepotea, nikisikia ameumwa mnalo, nikisikia amekufa mnalo. Wewe umekubaliwa na Yesu. Umekubaliwa na Yesu. Yesu kakukubali, alafu wewe unanyong'onyea kwa sababu ya Wanyakyusa. Sasa mimi wamenikataa, kwenye ukoo wetu wamenikataa, wamesema wamenitenga. Yesu kakukubali. Wanyakyusa ni kina nani? Yule bwana alipita mbele na aliongea. Akamwambia, rais anamwambia ongea yote usiogope. Akamwambia, mheshimiwa, hapa Njombe hatuna maji. Haya maji yanayotoka leo yametengenezwa ndani ya wiki moja, baada ya kujua kwamba unakuja hapa, ili watu wasiseme tatizo la maji. Lakini hapa hatuna maji. Na hili ni mabomba yameungwaungwa kwenye matenki huko ya muda, yanamwagika kutoka kwenye matenki kwa muda tu. Ukiondoka tu unaondoka na maji yako. Rais akaanza kuita mmoja baada ya mwingine. Injinia wa mkoa njoo, sijui nani nani wa mkoa, mkurugenzi njoo, kila mtu ajieleze pale. Alafu alichofanya akamwambia jamaa, alipomaliza, alipokuwa anashuka akamwambia, kaa huku. Alinyanyuka, wale viongozi wanaokaaga juu kwenye platform pale jukwani, mmoja kizito mmoja alinyanyuka akaachia siti, mzee wa watu tu akakaa pale. Hebu imagine mtu aliyekuwa kule nyuma anapishwa kiti na mkuu wa mkoa akae yeye, afu unasema una roho kukataliwa. Una Yesu afu bado umekataliwa. Mimi ndio maana niliwafunza kanisani kwangu, mtu yote aliyeokoka akisema ana roho ya kukataliwa, huyo ni wa kutenga. Kama kanisa lina utaratibu la kutenga wenye dhambi, huyo ni wa kumtenga, sio mwenzetu. Sisi tuliookoka, ukiokoka tu tayari una roho ya kukubalika. Aliye ambaye hajaokoka ndo ana roho ya kukataliwa, maana hana kibali cha juu. Lakini uliokoka una roho ya kukubalika, sio ya kukataliwa. Ukiingia CCM wanakukubali, ukienda Chadema wanakukubali, ukienda serikali ya kijiji wanakukubali, ukienda kwa mkuu wa mkoa wanakukubali, ukienda kwa mkuu wa mkoa wanakukubali, mpaka wachawi wanakubali, wanapiga sauti wanasema da, hatumwezi yule. Wewe una roho ya kukubalika.
Mtu ambaye anapigiwa sauti mpaka na wachawi. Mtu ambaye anatetemesha mpaka wachawi hawezi kufanya furukuta, hawezi kufanya kitu. Amekataliwa huyo. Una Yesu alafu bado umekataliwa. Mimi ndio maana niliwafunza kanisani kwangu. Mtu yote aliyeokoka akisema ana roho ya kukataliwa, huyo ni wa kutenga. Kama kanisa lina utaratibu la kutenga wenye dhambi, huyo ni wa kumtenga, sio mwenzetu. Sisi tuliookoka, ukiokoka tu tayari una roho ya kukubalika. Aliye ambaye hajaokoka ndo ana roho ya kukataliwa, maana hana kibali cha juu. Lakini uliokoka una roho ya kukubalika, sio ya kukataliwa. Hata kama ndugu zako wote wamekukataa, kazini wamekukataa, kila unachokifanya wanakikataa, Yesu hajakukataa. Unaye mmoja ambaye amekukubali, ambaye yuko juu ya makabila yote, ambaye yuko juu ya wafanyakazi wote, yuko juu ya mataifa yote, amekukubali. Hivi wewe kama ukiwa umekataliwa na balozi wako na kamati yake ya pale nyumbani kwenu, umekataliwa na viongozi wa serikali ya kijiji chako, serikali ya mtaa, wamekukataa, alafu rais akasema mimi namkubali huyo, mleteni huyo. Nani atakayebweka bweka tena?
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.